Kuna hawa wanandoa, mchizi anaitwa Owen na mkewe anaitwa Addison. Ni mida ya asubuhi, wameamka kabla ya breakfast ya mezani, wenyewe wakaanza kwanza na breakfast ya kitandani mzee. Baada ya muda akiwa nyumbani peke yake, mumewe akiwa kazini, alipokea simu ya kijijini kwao nyumbani. Aliyepiga ni ndugu yake, akamwambia mama yako amefariki usiku uliopita. Hizi habari zilikuwa nzito kwake, ila hazijamshtua kiasi cha kumtoa machozi. Muda si muda mume wake pia akaingia, ila kwa alivyompokea mchizi akajua kabisa mkewe kuna jambo alipo sawa. Akajaribu kumuuliza tatizo nini, ila hadi aligoma kabisa kuwa hakuna tatizo, ni kwamba tu ajisikii kuchangamka siku ya leo. Hajamwambia hata mume wake kuwa kuna msiba mama yake mzazi umetokea. Usiku mzito yule aliyempa taarifa za msiba mama yake akampigia tena, akatoka pembeni kidogo kwenda kupokea ile simu, yani aongee chini chini hata mume wake asisikie. Huyu aliyepiga akamuuliza, mbona ujali? Ujali hata kama mama yako amefariki? Akasema sio kwamba sijali, najali sana kuhusu yeye, ila mambo yangu huku ni magumu kwa sasa hivi, sijajua hata kama kwenye msiba nitakuja. Anayeongea naye akamwambia uje, maana mama yako kashafariki, huyu mtoto wako huku hakuna atakaye kusaidia kumlea, uje ukachukua ukamlee mwenyewe sasa hivi. Hadi kusikia hivyo eti kwamba ataenda kumchukua hadi mwanae, akazugazuga pale mtandao unasumbua na nini, mwisho akaikata simu pale. Ila huyu dada naye hadi mtoto, na si kutoka kwa huyu mume wake, bali ni mtoto ambaye alimpata kabla hata hajaolewa. Ila kwa nini hataki kabisa kumsikia wala hataki kabisa kumuona huyo mtoto mwenyewe? Na kwenye msiba mama yake anasema ajui kama ataenda au vipi. Anyway, kujua story nzima, mtwende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho mwa mzigo unaitwa Filial War. Hakikisha tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii ya Mswahili kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Ni Claymswahili. Haya bana, siku inayofuatia aliomba ruhusa kwa mumewe, anakwenda kwa Chika rafiki yake kumsaidia kwenye shughuli za harusi na nini. Owen mumewe akamuuliza, unaenda alafu niache na nani hapa? Hey, ila mchizi alikuwa anatania bana, akamwambia unaruhusiwa kabisa kwenda tena kwa Chika, hakuna shaka kabisa katika hilo. Akamruhusu pale aende kwenye hiyo shughuli ya rafiki yake, ila lengo la Addison ni kwenda kufanya mazishi ya mama yake. Kweli alitoka, na baada ya kumaliza msiba huko kwao akarudi nyumbani. Amefika tu ndani, simu yake ikaita tena, kapiga yule yule wa mwanzo, akamuuliza ulivyotoka asubuhi kali ukahisi sitakuona sio? Ukajiona mjanja kuwa tayari, maana nilikodi gari kufuatilia mpaka unapokaa na utamkuta binti yako nje ya geti hapo. Kweli kufika getini akaingia huyu dada ambaye sasa ndo binti yake, anaitwa Tina. Akataka kukasukumia nje huko, anasema kwamba toka hapa, huwezi kubaki kwenye hii nyumba. Tina akagoma bana. Alivyoona kagoma akamwambia basi nenda nyuma, kuna chumba cha mlinzi, nenda ukae huko. Tina akanyoosha moja kwa moja mpaka kwenye nyumba kubwa bana. Kabla hajamfuata huko akaingia Owen. Akamuuliza huyu msichana ni nani? Tina akataka kujitambulisha ila hadi akawa kamdakia juu kwa juu. Akasema ni binamu yangu. Akamuuliza binamu, lakini uliniambia wewe ni yatima, huna ndugu yoyote yule. Unajua nina potezea, kuna vitu nimesahau ndani huko, ndo nimevirudia sasa hivi. Mchizi akatoka pale. Tina akamwambia mama, wewe ni mbaya sana, unawezaje kusema wewe ni yatima usiyekuwa na ndugu? Yaani hadi mimi mwanao unanikataa. Mchizi akaja akaagana na mkewe, ila kiukweli anaonekana hana raha kabisa, yani ni kama naye hasira vile. Tina akanyosha zake mpaka ndani bana, kashajipatia mpaka chumba, hajaelekezwa wala nini, kajitafutia chumba peke yake. Mama akaja anaita Tina kwa fujo ile kinoma yani, akamwambia usiite jina langu kama hivyo, ukunipa wewe hilo jina ukumbuke. Tina, paki kila kitu kilicho cha kwako, naita Uber uondoke sasa hivi humu ndani na urudi kijijini huko. Tina akamwambia siendi popote tena, naomba unipishe chumbani kwangu. Akamuuliza umesema chumba chako? Hii ni nyumba babako eti? Tina akasema kama hutaki kuondoka, hii nyumba ni kubwa, ngoja nitafute amani sehemu nyingine huko. Hey, mtoto pasua kichwa kweli yani. Baada ya muda yupo na huyu rafiki yake anaitwa Chika, anamsimulia tu huyu binti yake kaja nyumbani na nikivuruge so mchezo yani. Unajua hizi habari za kuwa na mtoto kwa Chika nazo zilikuwa mpya eh. Hakujua kabisa kama huyu rafiki yake anaye ndugu au mtoto nje huko. Anyway, akasema pia leo Owen kanuna nuna tu, haelewi shida iko wapi. Chika akamwambia majuzi walikutana supermarket na akamuuliza kama Addison yupo kwake. Hapo hakujua cha kujibu, maana mara ya mwisho kumjulisha kama angesema anakuja kwake. Oho, hapo Addison akajua tayari mambo ishavurugika, maana alimwaga mchizi na kwenda kwa kina Chika. Mara akaja Tina pale anataka kujua jiko liko wapi, maana njaa ishamkamata tayari. Mama akamwambia lipo hapa kichwani, njoo kwenye kichwa changu hapa. Akamsalimia na huyo dada hapo pembeni, akajitambulisha akamwambia anaitwa Chika, rafiki yake na Addison. Ah, rafiki yako eh? Hivi ashawahi kukwambia alimtelekeza mamake mzazi na mtoto wake kijijini na kuja mjini na Kuwatangazia watu mpaka mume wake eti kwamba yeye ni yatima. Mama akamuuliza, we Tina, najaribu kumwambia tu ukweli we ni nani, watu wakujue ulivyo, ila inaonekana tayari anakujua, maana mnaonekana mnafanana kabisa. Ndege wanaofanana si ndio huwa wanaruka pamoja? Anamaanisha wote makatili yani. Na hilo jiko naenda kutafuta mwenyewe kama huwezi kunielekeza. Chika akasema wow, huyu kiboko kweli yani. Mama kachanganyikiwa mzee, ila Chika hajaona ajabu, maana hata Addison yupogo hivyo hivyo yani. Kwa hiyo like mother like daughter. Usiku mchizi aliporudi nyumbani alikuwa na hasira kinoma yani. Huyo mwanamke alivyosafiri alienda wapi? Addison akaanza kujitetea pale na nini kwamba yeye si yatima, alidanganya tu, na kingine alikwenda kwenye mazishi ya anti yake huko kijijini. Mzee akamuuliza, niamini lipi sasa? Mwanzo uliniambia wewe ni yatima, mara useme unakwenda kwa Chika, wapi ni kuamini? Leo umeniletea mpaka mtoto ndani. Addison akajibu huyo mtoto si wa kwake, ni mtoto wa anti yake. Anti baada ya kufariki hana pa kwenda huyu mtoto. Akaendelea kumwambia sababu ya yeye kusema ni yatima, wazazi wake walipofariki miaka mingi nyuma walimwachaga kwa huyo anti yake, ambapo huko kwa anti sasa alipitia mateso ya jehanamu. Akatoroka kwa anti na kusema hatokaa arudi tena huko, na akaamuaga kabisa kumsahau anti na asahau kila kitu cha nyuma, aanze maisha yake mpya. Ila kwa sasa anti ameshafariki na huyo mtoto anapakwenda, ndio maana akaamua kumchukua tu kuja kumleta nyumbani. Baada ya huo uongo, Owen akamwelewa na akamsamehe kabisa mkewe, akampa na kumbato kabisa, ila yote aliyoambiwa ni uongo hapo. Baada ya muda mzee akiwa sitting room akaja Tina na kana heshima kweli yani, akamsalimia kwa heshima zote pale. Mchana uliopita mzee alikuwa na hasira hivyo kuwa na muda hata wa kumjua Tina vizuri. Akamwambia samahani, mchana sikuwa kwenye mudi nzuri, ila karibu sana nyumbani. Tina akaketi bana, wakaanza mastori pale. Akamwambia kuna jambo nataka kusema kuhusu mkeo. Akamuuliza mke wangu? Akamwambia ndiyo, huyo mkeo. Mzee akakaa attention kusikiliza sasa. Kabla hajaongea mara akaingia Addison pale. Akasema kwa nini unataka kuharibu surprise? Huku anambamiza mabao ya nguvu huyo. Surprise gani tena? Akasema nimepanga kukutoa out leo na hapa huyu mjinga anajaribu kuharibu surprise. Mdau anasema hivyo anachezea mabao mengi kinoma yani. Tina alitaka kuweka mambo yote wazi hapa kwamba huyo ni mama yake. Akakasukuma sukuma mpaka akakavutia chumbani huko. Akamuuliza ulitaka kumwambia nini haswa? Hata hivyo naye bahati sana kutokea pale, ningeabwaga yote. Akamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini anakuuliza? Mama anasema hii ni ndoa yake na hataki kabisa kuipoteza. Tina naye akamuuliza unawezaje kuwa mwongo hadi kwa mtu ambaye unakiri ni mumeo, mtu ambaye unasema unampenda na unamdanganya kiasi kikubwa kama hivyo? Au unahisi wewe una haki ya kuwa na furaha, si ndio? Hapana, sitoruhusu furaha ikawa kwenye uso wako kabisa. Mama akamwambia kama utaishi humu ndani basi ni lazima ufanye kila nitakachokuamrisha na sio unajipangia jinsi ya kuishi tu humu ndani. Akamwambia ngoja tuone itakuwaje. Mwisho kakaondoka pale. Sasa huwezi amini yeye na Owen wakawa wameshibana ile kinoma yani, na story nyingi ikawa kawaida kwao. Mchizi naye kakapenda bora kakatoto, kamechangamka kuliko kawaida. Hadi naye akawa anafanya kazi ya kuwalinda sasa, maana anajua akimpa huyo mtoto pumzi kidogo tu atakuja kuyabwaga yote. Leo akaja akajitia hajamuona Owen bana, akamuita mama. Mchizi akashangaa ila akaona labda itakuwa tu kamisi mamake, na ndio maana akaamua kumuita Addison mama. Baada ya kumuona akasema oh, samahani, ni kwamba tu nimemkumbuka sana mama, inakuwa ngumu kwa mimi kumsahau. Kakajitia machozi ya uongo na kweli pale, mwisho kakaondoka. Addison akamfuata akamwambia nina uhakika ilikuwa bahati mbaya. Akasema nilipitiwa bana. Wewe mtoto nimekuwa mpole sana kwako, nimekuomba lakini hutaki kabisa kunielewa na unataka kuendelea hivi si ndio? Akamjibu ndio, hapa ni vita vita tu mzee, hakuna amani kabisa. Sasa kwa lile mama akaona asuke mpango mpya sasa. Akamfuata mumewe akamwambia kwamba kukaa na huyo mtoto wa anti yake inakuwa ngumu sana kwake. Kila akimwangalia anaona ubaya aliokuwa anafanyiwa na anti yake, hivyo hawezi kabisa kuendelea kukaa na huyo mtoto hapa nyumbani, mtoto ambaye mama yake alikuwa anamtesa kinoma. Mzee akamuuliza kwa hiyo umewaza kufanya nini? Akasema kuna mtu kashaongea naye na atakuja kumchukua hivi karibuni. Owen akakubali, ila alikubali kishingo upande tu, kashamzoea Tina tayari eti. Tina naye leo akamfuata Owen. Inaonekana mara ya mwisho waliahidiana kuna sehemu watakwenda. Ndo kaja kumuuliza vipi, mbona muda unazidi kusogea na bado hujawa tayari kuondoka? Mzee akasema leo nipo bize, alafu kingine haitawezekana tena, Addison hajakwambia. Kunambia nini kwani? Owen naye akamuuliza mkewe bado hujamwambia? Akasema nitamjulisha tu sasa hivi, wewe unaweza kwenda. Wakabaki mtu na mamake sasa. Mama akamwambia nenda chini upaki kila kilicho cha kwako, unaondoka sasa hivi. Nini? Huyu anayekuchukua tayari kashafika hapa, anakusubiri wewe tu. Akamwambia mama utajutia sana kwa hili nakwambia. Mama naye akamwambia nilikuomba wewe, nikajishusha kwako, lakini bado hutaki kunielewa. Baada ya kunitelekeza kijijini leo tena kwa mara ya pili mama unanitelekeza kweli? Yaani nitahakikisha unajutia kwa kila muda, wewe subiri na uone tu. Kweli akatoka pale bana. Ila kwa nini mama mzazi amchukie binti yake kiasi kama hichi jamani?
Mama akafika huko kumpokea huyo ambaye ataondoka sasa kwenda kukaa na Tina. Akamwambia chukua siti hapo, Tina anafika hapa so muda. Baada ya muda akaja Tina anajitia mlemavu pale. Huyo mama akaangalia, hichi sicho ambacho nilichokuwa nataka. Hichi nini sasa? Mama akamwambia yupo sawa huyo. Muda huo Tina naye lazima tuondoke. Nichukue tuondoke pamoja. Yule mama akagoma kabisa. Tena akahisi labda Addison anamtupia mzigo. Akakimbia bana. Ala, yeye hawezi kwenda kukaa na huyo mtoto. Baada ya kuhakikisha katoka akajiweka sawa. Mama akamuuliza kwa hiyo hichi nini eti? Ndio unafanya nini nakuuliza? Akamwambia kamwe huwezi kunitoa kwenye hili jumba. Unajikuta smart sio? Unajitia una akili sana kunizidi. Akasisitiza tu yeye hawezi kuondoka hapo mpaka kieleweke na atahakikisha anamkomesha. Mama akaondoka bana, ila Tina akibaki peke yake analia sana yani. Analia maskini, anajiuliza kwa nini mama yake ampendi. Alimtelekeza kijijini akiwa mdogo, akawaga anatuma matumizi tu. Leo nataka kumtelekeza tena akiwa mkubwa. Kwa nini amchukie kiasi kama hicho jamani? Owen akamkuta pale, akamuuliza kuondoka tena, akadai hapana, aliyekuja kumchukua akapata dharura. Na anti kasema yeye atabaki tu hapa kwenye hii nyumba, wala hakuna tatizo katika hilo. Owen akafurahi sana unaambiwa. Akamwambia hata mimi sikutaka uondoke eti, ningebaki mpweke sana kwenye hili jumba. Akarudi na kwa mkewe akampa sifa zake kwamba wewe ni mtu mzuri na nini. Akashindwa kuelewa mtu mzuri kivipi yani. Jamaa akaendelea kusema kwamba kumwacha wewe mtoto wa anti yako abaki hapa kwenye hii nyumba ni jambo kubwa na jambo la kishujaa sana yani. Hata baada ya mama yake kukupa mateso, ila bado wewe hujamlipa ubaya, bali umekuwa mkarimu na utaendelea kumlea binti yake. Akajua ehe, Tina kashajitengenezea njia huko. Leo tena wapo wanapiga story na Tina kama kawaida, wameshazoeana sana tu. Akaja Addison pale, mchizi akamwambia babe, njoo tuendelee kusikiza story ya Tina hapa. Akauliza story gani tena? Owen akaanza kumsimulia kiasi kwamba Tina akamsimulia kuna mwanamke huko kijijini kwao alimtelekezaga mamake mzazi na pia akamtelekezaga mtoto wake wa kumzaa, akaamua kuwatelekeza kijijini kisha akakimbilia mjini. Mama akasema Tina, nenda ukatuletee maji kidogo huko. Akajua tu hapa anafukuzwa kijanja, ila akaondoka, atafanyaje tena? Addison akasema anataka wakapige story chumbani, story zao binafsi ambazo si salama kabisa kwa Tina. Wenyewe wanazijua ni story gani hizo. Tina hakukoma bana, leo tena akamfuata mzee, akamuuliza Auntie Addison yupo wapi? Owen akamjibu kalala. Aha, atakuwa ana enjoy sana usiku wa leo. Mzee akashangaa na enjoy kivipi yani? Akamwambia samahani, sikutakiwa kusema hivyo. Mzee akamforce sana Tina endelee kusema tu, aseme kila kitu anachokijua, asiogope kabisa. Haya bana, Tina anasema kwamba yani auntie aliniambia akilala peke yake huwa usiku ana enjoy kuliko kawaida yani, kwa sababu wewe huwaga unakoroma sana usiku mpaka anakosa usingizi mzuri. Hivi ni kweli anko huwaga unakoroma usiku? Mzee akasema mara moja moja yani nikiwa nimechoka lakini sio kila mara. Baada ya kuhakikisha akasema hayo, akaomba radhi na nini, mwisho akaondoka pale. Owen akajiuliza, lakini mbona huwaga sikoromi? Na hata kama nakoroma lakini sio kiasi cha kumkera mtu. Usiku ule akaamua kulala pale pale kwenye kochi, asiende kumsumbua mkewe huko. Siku inayofuatia Tina akamnyokea tena, akamwambia vipi anko, ulilala salama? Akadai ndio. Tina akaendelea kusema kwamba leo kamsikia anti anasema alifurahi sana usiku uliopita kulala peke yake, kwa maana kumsumbua na kukoroma wala nini, ulilala kwenye makochi. Owen anamwamini Tina kwa kila kitu anachosema kwa sababu tu ya umri wake. Akamwambia anko, kama utaona kwenye makochi huwezi kulala, nenda katumie chumba changu, mimi nitalala hapa sitting room. Owen akamwambia hakuna shida, yeye atalala tu kwenye makochi. Kweli usiku wake akalala pale pale. Akaja mkeo akamuuliza shida nini? Mbona anamkwepa kitandani siku hizi? Mzee akamwambia wewe ulimwambia ndugu yako kuwa mimi nakukwaza kitandani kisa ninakoroma sana. Mama akashangaa sana yani. Baada ya pale akamnyokea tena huko huko chumbani kwake. Na Tina alijua tu lazima mama yake aje. Na anafanya hivyo mpaka mama yake akiri kuwa naye mtoto. Mama akampa onyo akamwambia kumbuka Tina umeanza wewe. Naomba ukumbuke ulianza wewe. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba naye atajibu mashambulizi. Akamjibu mimi sina cha kupoteza, ila wewe una vingi sana vya kupoteza humu. Siku chache baadaye leo mama anaonekana ana wasiwasi sana yani, mpaka akaamua kumuita Chika amsaidie kutatua ile tatizo. Akamuuliza shida nini, mbona pressure kama hivyo? Akadai alichukua hela kidogo kwenye akaunti ya mume wake, ila sasa mambo yameharibika. Kuna namna benki itampa taarifa zote Owen, na akija kumuuliza jui nini atajibu, maana ishakuwa kesi na hela alizochukua sio kidogo. Chika akamuuliza ni kama shingapi ulichukua na kwa nini unaiba kwa mume wako? Addison akajibu ni kama naira milioni 10 hivi. Hey, naira milioni 10? Akamuuliza lakini uliwezaje kuiba kwenye akaunti ya mume wako? Kama kuna kitu ambacho unahitaji ukimwomba si huwa anakupa? Na kingine hicho kiasi cha hela ni kikubwa sana, mimi siwezi kukipata. Chika akawa anashangaa sana kuona rafiki yake ana mzunguko mkubwa wa hela kama hivi nyumbani. Na kingine hizo hela sio kwamba alichukua kwa ajili ya matumizi ya starehe wala nini. Tutajua tu baadaye kwa nini aliiba pesa zote hizo kwa mume wake. Mama akasema kila kitu kinaharibika kwa sababu ya Tina tu. Yaani tangu siku ya kwanza katia mguu hapa nyumbani anaishi kama mwizi kwenye nyumba yake mwenyewe. Jamani.
Ila Tina na yeye kuchukua hela za mume wake zimeingiliana vipi hapo? Au anakasingizia tu vile akapendi. Afu kingine mama anasema mume wake atakuwa anamsaliti. Hivi majuzi alipotaka kwenda kutoa nguo zake kwa ajili ya kufua, alikuta kinga kwenye mifuko ya mume wake. Yaani hizo kinga zipo nyingi tu kwenye mifuko yake. Chika akamwambia hata hivyo naye alimuona Owen akitoka guest na mwanamke mwingine. Akaogopa kuja kusema asije akawa chanzo cha ugomvi kwenye ndoa ya watu. Mchizi aliporudi usiku, Addison alikuwa kawaka hasira ile kinoma yani. Analalamika tu jamaa anamchiti kwa nini? Kakosa nini kwake? Mchizi naye akamuuliza tangu lini mimi nikaanza kukuchiti? Hiyo mambo unajua kabisa siwezi kufanya, ila unanitafutia ubaya ili nifute kosa lako na nisahau kwamba umeniibia mimi. Kutokana na vile wakaenda kukagua hizo kinga ziko wapi sasa. Mama kucheki kinga hazipo. Ila nani atakuwa kazitoa huku sasa? Maana hata mimi na wewe tuliziona hizo kinga. Au itakuwa Tina ndo kahusika? Mzee akamwambia usinitafutie kabisa kosa, ili tu nisahau kwamba uliniibia. Akashangaa sana ni mwanamke wa aina gani anayeweza kuiba kwenye nyumba yake mwenyewe. Mama akarudi kwa Tina na hasira huyo, akamuuliza kwa hiyo ilikuwa ni mipango yako? Ilikuwa ni wewe si ndio? Ukaziweka mle kisha ukaja ukazitoa eti eh? Tina akamuuliza mama unaongea nini? Mama kwa ile hasira akasema leo ndo itakuwa mwisho wa wewe kukaa humu ndani. Yaani leo ndo mwisho wako kukaa kwenye hii nyumba, nimekuvumilia nimefika mwisho sasa. Akamfungashia mabegi yake akamtoa kibishi kibishi Tina mpaka nje. Akatafute pa kukaa na sio kwenye nyumba yake. Akamtupia na hela kidogo kwa ajili ya kuanzia maisha. Hii inazidi kumuuma mara mbili maskini. Ni kwa nini mama anamchukia kiasi kama hicho? Ila nani kaweka mtego wa kinga kwenye mifuko na baadaye kuja kuzitoa tena hizo kinga? Tina ni mtukutu sawa, ila hajafikia kabisa hiyo level. Lazima tu kuna mtu watatu anahusika katika hizi drama. Tutamjua taratibu tu, sio na wasiwasi. Baada ya muda mzee alimrudisha Tina nyumbani na alichukia sana kwa maamuzi ya mkewe, mpaka akamtamkia kwamba kama akija tena kutoka kazini na kumkosa Tina nyumbani, basi pia hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya mkewe kukaa hapo nyumbani. Yaani ataivunja ndoa kutoka hapo. Tina anaye kibali cha mwenye mjengo sasa. Akamwambia mama, nikutakie siku mwema tu. Kimapozi kabisa akanyosha kilipo chumba chake. Sasa baada ya yale, mama akasuka timbwili ili Tina afukuzwe kabisa hapa nyumbani. Yeye kashindwa kumtimua, yani amtafutie visababu na visanga mpaka mzee amtimue mwenyewe. Leo jamaa hela zake zimepotea, alipokuwa kaziweka hazionekani kabisa. Hajui zitakuwa zipo wapi au nani kazichukua. Akamuuliza mkewe, Addison akajibu hajachukua chochote na pia kama ni kuhusu hela zake hawezi kabisa kuziiba. Akamuuliza kama uliweza kuiba hela za kwenye akaunti, kinakushinda nini kuiba hela zinazoonekana kwa macho? Addison akasema itakuwa kachukua Tina. Tina itakuwa anahusika moja kwa moja katika hili. Mzee akashangaa sana yani. Anamjua Tina uwaga anaingia huku kwa ruhusa maalumu tu, haingii kabisa ikiwa hajapata ruhusa. Ila akaamua kwenda huko chumbani kwake akajihakikishie mwenyewe. Mama akabaki pale anasema wewe si unajitia smart, ngoja tuone kama mtego utauruka. Jamaa kweli akafika chumbani kwa Tina na akaanza kupekua kila kona pale. Tina akamfuma, akamuuliza kuna tatizo mzee? Owen akamjibu ndio, pesa zake zimepotea. Akamuuliza aha, zilikuwa kwenye kabati si ndio? Akashangaa umejuaje kwamba zilikuwa kwenye kabati? Akasema kuna hela nilimuona anti kaziweka kwenye pochi yake, nikajua labda ni za kwake. Owen akatoka pale kajaa tena sumu ile kinoma yani. Sasa kumbe pesa mama ndo aliziiba, na aliiba hivyo akaja kutega kwenye begi la Tina ili Tina aonekane mwizi. Kama bahati Tina akawa kaiona hiyo. Hivyo akachukua zile hela kisha akazihamisha akaweka kwenye pochi ya mama yake. Yaani titi for tati mzee, hakuna kupoa. Kakabaki kana tabasamu tu pale, kama mtangulia mama yake hatua mbili mbele kiakili. Owen akarudi chumbani bana na kukagua pochi, kweli pesa zimo mule ndani. Akamuuliza mkewe hiki nini? Mama akataka kujitetea ile jamaa akakataa kabisa yani. Na aliumia sana akihisi mkewe amekuwa na tabia ya wizi. Mama akaona sasa huyo mtoto akampanda mabegani wala sio kichwani kabisa. Akamrudia akampa ahadi akamwambia kwamba nitahakikisha na kutoa kwenye hii nyumba. Wewe unajitia smart. Tina akamwambia kujaribu kunitoa unaruhusiwa, ila kunishinda kunitoa ndo uwezi kabisa. Kwa hiyo unataka kunitoa humu ndani na kusahau kabisa mimi ni nani, si ndio? Kwa sababu unataka kuficha uongo wako eti eh? Lakini mama nikupe onyo pia, kabla hujapanga lolote unatakiwa ukumbuke pia kama wewe mamangu mzazi ni smart kichwani, hata mimi pia nitakuwa smart kichwani. Ulinizaa wewe ukumbuke na ukanitelekeza miaka 14 kwa bibi. Akamuuliza unahisi wewe ni nani? Binti yako? Oh, eti eh? Ndio. Unajiona una akili ha? Ndio mama. Sasa tutaona. Ila kaongea pointi, sikamzaa yeye. Kwa hiyo kama yeye ni smart kichwani, basi binti yake pia atakuwa smart vile vile kichwani. Ila mama ujue kashindana for long time sasa yamemshinda eh. Kila kona anakopiga, Tina anamtangulia hatua mbili mbele. Akaomba ushauri mpaka kwa Chika, afanye nini sasa? Chika akamwambia yule bado ni binti yako, na imani ukajishusha kwake atakuelewa tu na atakuwa mpole, wewe jaribu kuongea naye. Pia Chika akasema kwamba kama vipi aje naye weekend walipopanga kuspend time pamoja, amwalike Tina pia ili ajihisi anampenda. Ushauri wa Chika mama akaamua kuondoka nao, akaja kwa Tina. Anaomba sana wayaache nyuma, waishi kwa amani sasa hivi.
Sio kwamba anapenda vita, ila inamlazimu tu. Akamuuliza ni kwamba upendi vita, huyu amekushinda. Mama akaendelea kujishusha, anasema kwamba hataki tena ugomvi, anataka wabaki kwa amani. Tina akaleta ubishi mwingi sana, ila mama akasisitiza suala la msamaha, waanze maisha mapya upya. Tina kweli akawa mpole, akamuuliza lakini vipi utamwambia Uncle Owen kuwa mimi ni mwanao? Mama akasema hapana, hilo haliwezekani, ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wataendelea kuigiza hivi hivi, ni mtu na anti yake. Tina akamsamehe kweli na akaahidi atakuwa tena na drama za hovyo, waishi hapo nyumbani kwa amani tu sasa hivi. Mama akafurahi sana, unaambiwa. Na ile siku akatoka out wakaenjoy na nini, mwisho wakawa wanarudi nyumbani. Kuna huyu jamaa mmoja akamwita Addison, akaanza kwa kujitambulisha pale na nini. Addison akamkatia juu juu akisema kwamba yeye ni mwanamke aliyeolewa. Jamaa akasema basi hata namba zako. Mama akampotezea potezea pale afuate mambo yake bana. Yule jamaa alivyotoka, Tina naye akaomba ruhusa na kwenda kujisaidia. Sijui unaona kinachofuatia hapo. Haya bana, usiku wake akiwa anaweka amani na mume wake, kujaribu kumuelewesha pale, mara simu yake ikaita. Otea nani sasa kapiga? Ni yule jamaa wa mchana aliyemuomba namba za simu na akamkataa waziwazi. Addison akamwambia nitakupigia, naomba subiri kidogo. Baada ya pale akaendelea kuongea na mumewe. Anaomba sana msamehe, sasa hivi amebadilika, sio yule wa mwanzo. Anaomba nafasi nyingine moja ya mwisho kwake. Jamaa akasema hakuna shida katika hilo, ila ngoja tuone kama unayosema umemaanisha au unaongea tu. Jamaa akaondoka pale, akampigia yule jamaa akamwambia hataki kabisa mazoea na yeye. Yeye ni mwanamke aliyeolewa. Eti li jamaa linasema hakuna shida, yeye ajali kama ana ndoa wala nini. Akamuuliza kwanza umepataje namba zangu za simu? Akakumbuka aha, muda ule Tina alivyoomba ruhusa ya kwenda uani itakuwa labda itakuwa ndo kampa namba za simu eh. Tina jamani, mbona walishakubaliana kuweka amani? Akaja kumuuliza kwa nini umefanya hivyo? Na walishaweka amani kati yao. Kwa nini ameisaliti amani yao kwa kutoa namba zake kwa mtu baki? Ila Tina ni kama haelewi na ni kama hajahusika kabisa katika hilo. Maana ingekuwa amehusika huaga kataagi makosa yake kabisa, anakubaliki makosa yake. Ila sasa huyo mtu watatu anayecheza karata gizani ni nani? Tangu siku ya kwanza kwenye kinga kule, simu zikawa nyingi sana kwa Addison. Tena simu zinapigwa mida ya usiku mwingi kinoma, na kila akijaribu kuipiga ile namba bloku, jamaa anabadili namba, anampigia na namba mpya. Leo akampigia tena mida ya usiku mwingi sana. Addison akatoka pembeni kwenda kupokea ile simu. Jamaa akamwambia anamtaka aje maeneo ya getini usiku wa leo. Baada ya hapo hata muone tena kwenye maisha yake. Mama akamwambia hilo ni jambo ambalo halitowezekana kamwe. Huyu jamaa ambaye anaitwa Pius kwenye simu akasema kwamba kama utakuja kuonana na mimi, basi mume wako nitamwambia kila kitu na nitaongea uongo kwamba ulimtoroka usiku na ukaamua kunifuata mimi tukaenjoy usiku mmoja. Usiku ule alishindwa hadi kulala, unaambiwa. Kitanda kikawa kichungu, akawa yupo sitting room tu. Asubuhi Owen alivyoamka akajikuta peke yake, alijiuliza maswali mengi sana ila majibu akakosa. Asubuhi yake akiwa anatoa gari kwa ajili ya kuondoka, yule Pius alikuwa getini hapo. Akamuuliza, samahani kiongozi, nilitaka kumuona Addison. Mzee akamuuliza kwa nini ulitaka kumuona? Jamaa akadai anaye zawadi ya Addison. Baada ya usiku mzito wa jana, walikuwa na usiku mzito wenye furaha kinoma yani. Jamaa akashangaa, usiku mzito kivipi? Pius akaendelea kusema kwamba Addison ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana aliowahi kuonana nao kimwili. Vipi wewe ni jirani yake au? Owen akajibu yeye ndo mume wa Addison. Bwege akajichekesha pale, mwisho akaondoka. Malengo yake yameshatimia. Kaongea uongo mtupu hapo. Kwa ile hasira jamaa alishindwa kuvumilia hata kwenda nyumbani. Akamuita Chika rafiki yake na mkewe, akamuomba ushauri pale. Ubaya ni kwamba Chika akamchoma sana Addison pale, tena akamchoma kwa maneno ya uongo ambayo si ukweli hata kidogo, kwamba Addison amekuwa akimchiti mchizi kwa muda mrefu sana na amekuwa akimwona na wanaume tofauti tofauti. Alafu akamalizia kwamba Tina sio binamu yake bali ni binti yake wa kumzaa kabisa. Hey, kumbe Chika ndo mtu wa tatu ambaye huaga anacheza karata gizani, na hata ile siku yeye ndo alikwenda kuweka kinga kwenye nguo za mchizi, na pia yeye ndo alihusika katika kumpa namba Pius, na sio kumpa namba tu, alimlipa ili kuhakikisha tu anaharibu mahusiano ya mwanamke mwingine, tena mahusiano ya rafiki yake kabisa. Baada ya pale, Pius inaonekana kuridhika kabisa na malipo, yani malipo aliyomlipa sio yale walokubaliana. Mchizi akamwambia kama utonilipa hela yangu kwa wakati, basi utajutia sana kwa hili. Kitaalamu ni kwamba Chika naye anamtaka Owen bana, anaitaka ndoa ya bestie. Mchizi akaja nyumbani kajaa sumu so kidogo yani, hapo ana machungu ya kusalitiwa, kudanganywa na nini. Akamuuliza mkewe, Tina ni nani yako? Aliuliza kwa ukali kiasi Addison alikosa kabisa nguvu ya kukataa. Akakubali Tina ni binti yake wa kumzaa kabisa. Akamwambia naomba upaki vitu vyako vyote, wewe na mwanao muondoke kwenye nyumba yangu leo leo. Jamaa akaondoka kwa hasira pale. Mama akamuuliza Tina, sasa unaye raha eh? Si ndio? Unaye raha, umefanikiwa kuivunja ndoa yangu. Ila Tina maskini ni kwamba hajui lolote lile. Chika best friend yake kabisa Ndio yupo nyuma ya hili. Jamaa karudi akauliza, bado mpo hapa? Miaka mitano, miaka mitano kwenye ndoa umekuwa ukinidanganya na kunichiti. Leo utaniambia nini nikuelewe wewe? Kwa zile hasira jamaa alikuwa analewa sana nyumbani unaambiwa. Licha yoyote hayo ila bado anampenda sana mkewe. Anawaza ni wapi alifeli, mbona kila kitu alichotaka mkewe alimpa. Akaja Chika akaanza kumliwaza jamaa pale. Sikalewa, haelewi lolote lile. Mara wakalianzisha pale mabusu moto moto na nini. Kabla hawajaendelea sana jamaa akamzuia, akaikataa kabisa hiyo. Hata kama amelewa ila hawezi kabisa kufanya huo upuuzi. Huku mama na mwana wapo nje kabisa ya nyumbani, wameiacha nyumba. Na Tina anakana kabisa hajahusika wala hajui lolote lile katika hili. Ni kweli uoga anafanya ubaya ila hajafikia level mbaya kama hii. Level ya kuivunja ndoa moja kwa moja kabisa. Mama akamuuliza, unajihisi mimi ninaye raha eh? Unajihisi ninaye raha kukutelekeza wewe na mama kijijini? Ila ukweli ni kwamba ukujua nilopitia huko kijijini wewe. Tina akamwambia, niambie basi, niambie ipi sababu ya wewe kunitelekeza na kumtelekeza mamako mzazi. Mama akamwambia alibakwaga kipindi hicho, ndo akampata Tina sasa. Na mama yake hakuaminiki kabisa, alihisi labda alienda kufanya starehe huko. Kutoka hapo akaanza kupitia mateso ya jahannam kutoka kwa mama yake. Kuna kipindi hadi alikuwa anafungiwa kwenye chumba chenye giza, akawa anapewa chakula mara moja tu na mama yake. Na katika kipindi chote hicho alichokuwa anapitia hayo mateso, alikuwa ni mjamzito. Yaani mama hakuwa anajali kabisa kuhusu yeye. Akaendelea kusema, kukua kwako sidhani labda ni bibi ndo alihusika, mimi ndo nilihusika katika kila kitu. Tina akasema hapana, bibi ndo alikuwa anasimamia. Akamwambia ndo alikuwa anasimamia kila kitu eh. Ila ukweli ni kwamba yeye alikuwa asimamii chochote kile. Zile hela alizokuwa anaiba kwa Mr. Owen mpaka muda mwingine kufikia naira milioni 10 zote alikuwa anatuma kijijini kwa mama yake. Aliondokaga huko na akaapa hatorudi tena wala hatokaa mkumbuke tena mama yake, lakini aliahidi atamlea binti yake hata kama akiwa mbali. Hivyo zile hela kumbe alizokuwa anaiba sio kwa ajili ya starehe, bali ni kwa ajili ya kumlea binti yake huko huko kijijini. Tina aliumia sana maskini kusikia vile. Alihukumu upande mmoja bila kujua upande wa pili una nini. Siku inayofuatia mama akaenda kujaribu kuongea na mume wake. Ajabu, mlangoni akapokelewa na Chika. Tena akavaa shati, chini hajavalia chochote kile. Akamuuliza Chika, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Wewe ni rafiki yangu, kwa nini umevalia kama hivyo? Chika akamcheka kishenzi yani. Akamwambia ni mwanamke mjinga sana kwa kubali kusikiliza ushauri wake. Yeye alitamani maisha yake siku nyingi tu, na akapanga kusuka mipango mibaya ili kuivuruga ndoa yake, na kweli alifanikiwa. Akamsimulia mipango yote kuanzia kwenye kinga kwa Mr. Pius, yeye ndo alimpa namba, na kingine sio kumpa namba tu, yeye ndo alimlipa Pius ili awe anamsumbua kila mara, na pia ndo alimlipua kwa Mr. Owen kuwa naye mtoto. Aisee, Addison aliumia sana yani, hadi huyu aliyekuwa kama ndugu yake anamsaliti kweli. Mtu aliyemwamini kiasi cha kumpa siri zake aliondoka pale asiamini macho yake wala asiamini masikio yake. Chika aliporudi ndani, mchizi alipomuona alishangaa kinoma yani, huyu imekuwaje yupo kwake na kwa nini kavalia kama hivyo? Chika akaanza kusema mara oh, usiku uliopita waliburudika pamoja, asijifanye kasahau na nini, ila ukweli ni kwamba hawakufanya chochote kile. Usiku uliopita mchizi alimkataa kabisa, ila akasema hivyo ili apate tiketi ya kuendelea kubaki humu ndani. Owen alimkataa, lakini hakutaka kabisa kuelewa kuhusu upuuzi. Upande wa Addison analia tu maskini. Binti yake ndo kachukua nafasi ya kumfariji tena mama yake, lakini pia alijiona mjinga sana kumwamini Chika. Alimwamini kiasi kikubwa cha kumpa siri zake. Leo jamaa akiwa nyumbani akapokea simu yake. Aliyempigia ni Pius. Na unakumbuka mara ya mwisho kulipwa hela zake zote na Chika. Sasa leo naye kaamua kumlipua Chika kwa Mr. Owen. Akamsimulia kila kitu kwamba yeye alitumwa na Chika ili kuja kuharibu mahusiano yake, na si kweli tu kwamba walilala pamoja wala nini. Akafunguka siri zote za Chika mpaka kwenye kinga na nini. Owen alishangaa sana kusikia hivyo, na pia akapata tumaini jipya kuwa mkewe hakumchiti. Chika aliporudi nyumbani pale anajitia kaja kutembelea na nini, jamaa akamtimua nje kwa kumpa mazito yake kwamba yeye ni mwanamke wa namna gani anaivuruga ndoa ya rafiki yake kisa tu tamaa ya mali na nini. Baada ya pale alienda mtafuta Addison na Tina akawarudisha nyumbani, na awamu hii Addison alifunguka ukweli wote, hakuacha kabisa chochote moyoni. Lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kabisa kumchiti mchizi. Jamaa akasema ni sawa, lakini anataka wayaanze maisha mapya, hataki tena uongo baina yao. Yeye yupo tayari kumvumilia na kumsaidia katika kila hali, lakini si katika uongo. Aseme shida yake yoyote ile wataitatua kwa pamoja. Na kingine pia akamkubali Tina atakuwa binti yake, na siku nyingi tu alishamkubaligi Tina. Aisee, da, kuna wakati unaweza kumwamini sana mtu, lakini huyo mtu unayemwamini akashindwa kuitambua thamani ya uaminifu wako kwake, akakuchimbia kaburi kwa ajili ya kukuzika ukiwa hai. Wewe unahisi Addison hata akija kuwa na rafiki tena atamwamini kiasi kama kile, au atakuwa tayari ana jeraha ambalo kila akijaribu kumwamini mtu Jeraha lile litamkumbusha machungu. Ebana, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Filial War. Najua kuna mengi sana umejifunza. Tuambizane kwenye comment hapo kwa faida ya wengi mwanafamilia. Kabla hujaondoka pia hakikisha umelike, umesubscribe na uguse alama ya kengele ili muda wote upate burudani za Mswahili. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.